Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka.
Sijui kwanza labda ukunisikia. Kwanza msipende kitu kimoja. Hii kitu kibaya sana katika maisha. Kitu kibaya sana katika maisha. Mob support ni mbaya sana katika maisha. Msifanye makosa alafu mkatafuta mob support. Hii kitu kibaya sana. Yaani mtu mmoja unakosea makusudi alafu unategemea mkiambiwa utafute mob support. Hii katika maisha, Juma, nadhani niliwahi kukwambia wewe binafsi. Mimi niliwaambia wote na wajua. Niliwahi kukwambia kama mwezi mmoja nyuma. Siku yani wala sikudanganyi. Mimi sio mnafiki. Nilikwambia mob support mbaya sana. Nilichokisema mimi, mchezaji ana mkataba. Unaandika Miquissone msimu ujao Yanga. Huyu mchezaji ana mkataba na Simba. Ni speculation hiyo? Hiyo headline yako. Hiyo ni rumors. Hiyo ni nini? Have to be professional jamani. Manji awathibitishia kumleta Miquissone. Okay, hatuna shida. Niliwaambia, do you have a $10 million? Ndio value tutakaomuuza kwa klabu ya Tanzania. Lete hela dola milioni 10. Na hii imekuwa mara ya kwanza. Hivi mnakumbuka kuna wakati kiongozi mwandamizi wa Yanga alitangaza Chama anakwenda Simba? Baadhi jarida moja likaandika kabisa la Yanga. Fair, fair, fairness. Msione kwamba watu wa Simba, unajua shida ya Simba iko hivi. Kuna vitu viwili hapa nataka niviweke clear. Shida ya watu wa Simba, hawana kundi la watu ambalo kazi yake kukaa mitandaoni. Yaani sisi hatuna washabiki, huyu anaenda kusema hiki, huyu anaenda kusema hiki, hatuna mzee anaenda kupiga kelele hiki, hatuna. Simba ishavuka katika level hiyo. Na kingine, kuna wengine hapo, huyo mmoja nilimwambia washazoea upekepeke wa habari za Simba, habari za usajili. Simba haiwezekani. Haiwezekani, hakuna miongoni mwenu anayemjua hata mchezaji mmoja anayekuja Simba. Na baadhi ya wachezaji watatu cha usajili hakuna. Hiyo ndio mnachoumia na baadhi kuniona Haji huyu mkorofi huyu. Tumetunza, tumejiwekea wigo, tumekubaliana na bosi wetu, hili letu. Kwa hiyo baadhi yenu, kwa sababu mshazoea hizo habari za rumors, tena rumors za uongo na kweli, mnatengeneza kabifu fulani hivi. Na wengine mnakaa kutwa Haji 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 Haji, baadaye unatuma inbox ndui, box ndui, naangalia tu. Kwa hiyo nataka mimi nisibebe kazi yangu, nisilinde taaluma yangu, lakini nyinyi muwe tayari kulinda taaluma zenu. Chuki inaanzia hapo baadhi yenu. Simba nakwambia tushasajili wachezaji watatu, hata mmoja hamna anayemjua. Na mumjui mpaka tutakapoita siku tutakapoweka rage hapa biliani, kina Chiko na kina Rabi wakiweka hapa kitu saa 7 mchana ndo mtamjua. Tumekubaliana na tunafanya hivyo. Huu mwaka wa pili sasa hivi wa tatu. Na ndio maana mchezaji wetu havuji, mchezaji wetu usikii. Watatu tushasajili. Nakwambieni nyinyi leo nawaibia. Nani kati yenu anaweza kujua? Kwa hiyo kuna rumors, alafu kuna kitu unaandika Miquissone asajiliwa Simba, asajiliwa Yanga. Hiyo sio rumors. Ni kutotendea haki klabu ambayo ina mkataba nayo brother. You are very professional. Stick there. Usikubali mob support ili mradi tu mwanahabari hata akikosea basi unakubali kwa sababu mwanahabari. Hakuna, hiyo ni dhambi. Another question. La mwisho kabla ya la Encan. Hamna? Shamaliza? Naona sasa? Taishia hivyo hivyo. Mwingine.